Wanasema maji ni uhai, lakini katika mji mkuu wa Kenya kupata maji safi ni changamoto kwa walalahoi na walalahai. Jijini Nairobi utawapata wenyeji wanaoishi kwenye mitaa tofauti wakisaka maji safi, bidhaa hii muhimu ikiadimika mno. Hapa kwa mfano ni Umoja Innercore. Kwa wenye mikokoteni, biashara ya maji imenoga kwani mifereji imekauka.
Water has been a really big problem here in Umoja. I've been here for 5 years now. Hata pali where I'm staying, maji inaweza kuja once. So unapata ina interfere sana na normal lifestyle because you have to pay for water na hauoni hiyo maji, you have to buy maji all the time.
I've shifted like houses thrice because of water. So we are forced to buy water from these mtungi vendors. So which is a bit expensive.
We buy water every now and then, kila siku. And you see kwa mtungi tunauziwa mtungi moja at around 220 bob, na kwa mkaaji kama mkaaji wa plot inakuwa ni ngumu kwa sababu it's a bit expensive.
Where I'm staying, I see water like only on Fridays. Na I hear Kanjo si, kuna maji. So hizi borehole things, kuna maybe there's a cartel or something.
Katika mtaa wa Kariobangi North hali ni hiyo hiyo, kiu ya maji safi hapa imezidi mno.
Maji imetusumbua for long. Yenye mpaka saizi maji inakuja once a week. Yenye ni Monday ndo tuna expect maji kitu saa 5 hivi ndo maji inakuja.
Patricia Emelda na wenzake mtaani humu hawana amani, kwani kupata maji safi ni kizungumkuti. Na japo siku moja mifereji hutabasamu, wanasema hiyo ni nusu shari ambayo haikimu mahitaji yaliyopo.
Maji ikikuja on Monday utang'ang'ana, maybe kama mimi niko na vibuyu 6 peke yake. Na hii maji ni saa zingine unaweza chota, being that watu walikuwa wengi na iishe, utabidi uchote hata vibuyu 2, na hiyo ni ya kuoga na kupikia peke yake.
Kwa wenyeji hawa, swala la COVID-19 pia linaibua athari zaidi kufuatia uhaba wa maji.
Ukisema mambo ya sanitizer, sanitizer inanunuliwa na sisi wenye mapato duni kuenda kununua hiyo sanitizer, kama ya kukula umekosa, ya sanitizer utanunua. Tutategemea tu hiyo maji na uoshe mkono na sabuni ndo uweze kusurvive. Na hiyo maji mpaka ya kuosha mkono, unaona utaosha mkono ama utapikia hiyo maji.
Wanasema maji ni uhai, ila kwa wenyeji wanaoishi jijini Nairobi, hususan katika vitongoji duni, hali si hali, na sasa wakiwataka viongozi husika kuwajibika kikamilifu kusuluhisha changamoto hii. Nixon Kisaka, K24 saa moja kutoka Kariobangi North, Nairobi.